Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Na huwa naanza na asante kwa sababu naamini asante inayo nguvu ya kubadilisha kutoka ambacho hakiko sawa kuja kwenye ambacho kiko sawa. Asante Mungu, kuna ambayo yako sawa kwenye maisha yangu hata kama kuna ambayo hayako sawa. Asante kwa nafasi nyingine ya kufanya hivi ambavyo niko nafanya. Leo I have message. Hii message nimeireceive na naona na nimeona pia ni vyema nikiishare na kwa mwingine ambaye ana resonate, itakuwa na msaada kwake, itakuwa na msaada kwa yote ambaye atasikiliza, itakuwa na msaada kwangu hata pale ambapo nitakuwa nimesahau. Maana tukiwa kwenye human experience kuna kusahau. Kwa hiyo nikisahau nitarudi hapa kukumbuka. Na ambacho nataka kukishare leo ni maombi ambayo ni vyema kwa yoyote yule ambaye anatembea na Mungu akayaomba kwenye kufunga mwaka huu 2025 according to the Babylon calendar kuingia mwaka 2026 according to the Babylon calendar. Maana kwenye ulimwengu wa roho ni mwaka wa tisa. 2 jumlisha 0 jumlisha 2 jumlisha 5 ni 9. 2025 ile hesabu yake huwa ni 9. Kwa hiyo 9 ni representation ya the end or new, yani ni mwisho wa mambo fulani. Kwa mwisho wa mambo fulani ni mwanzo wa mambo fulani. Kwa hiyo 9 huwa inakaga kama transformation. Maana kwenye namba kuna 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 9, huwa hakuna namba 10. Kwa hiyo huu ni mwaka important. Kwa hiyo kwenye kufunga huu mwaka kuingia mwaka unaokuja, kuna prayer for closing and opening year, maombi ambayo unatakiwa kuyaomba. Nimemention maombi kama saba ambayo nimeona yana umuhimu kwangu na yana umuhimu kwa yeyote anayetembea safari ya kiroho. Ombi la kwanza ambalo yoyote yule ambaye anatembea safari ya kiroho kuufunga mwaka 2025 kuingia mwaka 2026, you have to pray to divine for clarity. Unatakiwa kumwomba Mungu akupe clarity, akutoe kwenye confusion. Umuombe, pray to God to reveal what to let go, what is not aligned with you, what does not come with you. Yani akupe, akuelezee na akuonyeshe kabisa nini hakitakiwi kuingia na wewe mwaka 2026. Mwaka 2026 unauingia vipi? Mwaka 2026 utautembea vipi? Akupe clarity. You have to pray for that. Muombe Mungu akupe mwongozo, akutoe kwenye confusion. Kama bado uko kwenye confusion za kujiuliza wewe ni nani, muombe huu mwaka unaoingia wa 2026 kuonyeshe kabisa mimi ni nani. Mwambie Baba, naomba unionyeshe mimi ni nani huu mwaka wa 2026, naomba unifunulie kipi natakiwa kuendelea nacho, kipi sitakiwi kuendelea nacho ili nikue kiroho. Maana kwa nini inatakiwa uombe clarity? Clarity ndio inayo remove confusion. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa law of authority, kuna kitu kinaitwa sheria ya mamlaka. Hicho kitu kiko kinaongoza, ni kina govern this universe. Katika ulimwengu wa roho, spirit they respect those who know themselves. When you are in confusion they dominate. Yani ukiwa kwenye ulimwengu wa roho, ukiwa unajitambua na unatambua unatoka wapi unaenda wapi, unafanya nini, uko kwa sababu gani, ulimwengu wa roho unakuheshimu.
Katika ulimwengu wa roho kutakuwa na heshima inayokuhusu wewe, utaheshimiwa. Lakini ukiwa kwenye confusion, uelewi unatoka wapi unaenda wapi, umefungwa, ulimwengu wa roho unakudominate. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unakuwa huna nguvu, ulimwengu wa roho unakutawala. Ndio ile yani ikija unashangaa ni hasara zinakuandama, unashangaa mahusiano ni yanavunjika, huna mahusiano bora na wewe, huna mahusiano bora na dunia, hivyo huna mahusiano bora na Mungu wako kwa sababu uko kwenye confusion. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unakudominate, unakuwa mtumwa. Kwa hiyo kitu muhimu cha kupray for is to pray for divine clarity. Kutembea ukiwa na nuru kwenye njia yako, ukiwa unafahamu unatoka wapi unaenda wapi. Hilo ni ombi la kwanza. Ombi la pili ni pray for discipline to maintain your calling. Nitatumia testimony kabisa kuhusu mimi, nitatumia personal experience kuielezea hii. Kufunga mwaka 2025 kuelekea mwaka 2026, nachomuomba Mungu na nachomuencourage mwingine amuombe Mungu ni discipline to maintain my calling. Naomba unifundishe discipline Mungu, ili niweze kutembea kwenye hii njia ambayo umeniita kutembea, niweze kumaintain kuitembea. Na yeyote yule ambaye anatembea safari ya kiroho anatakiwa kuomba discipline ya kuweza kumaintain kuendelea kutembea katika njia uliyomtakia kutembea au uliyomuitia kutembea. Maana unapochagua tu kuuacha ubaya, pale tu utakapochaguaga huu ubaya fulani na uacha, you best believe pale ndo ambapo temptation za kufanya huo ubaya zitainuka kufanya vita na wewe. Pale utakaposema naachana na makahaba, namfuata Mungu au nafuata safari fulani, hapo ndipo utakapokutana na makahaba wa kila namna wakikutaka. Pale utakapoacha kusema nataka kuacha kuwa mlevi, hapo ndipo ambapo simu za ofa za kuzabia au simu za ofa za kwenda kuenjoy na kupati ndo zitaanza kuita vizuri. Iko hivyo. Kwa hiyo, Mungu, naomba discipline ya kuendelea kumaintain my calling. Yani naamini you have to ask God to give you discipline to align with your purpose. Ya hichi kitu mpaka nimekimention kwamba takiwa kumuomba Mungu kwenye hiyo discipline unayoitaka kwenye maisha yako au kwenye discipline unayoitaka kwenye maisha yangu, natakiwa kumuomba Mungu anipe discipline ya kuendelea kwenda sambamba na kile ambacho ameniweka hapa ili nikifanye, kile ambacho ni kusudi lake ameniweka hapa ameniweka hapa akiwa na makusudi ya kwamba kitimie. Naomba discipline ya kuweza kutembea sambamba na hicho kitu. Na yoyote yule ambaye anatembea katika ulimwengu wa roho, huyo yupo kwenye purpose. Na ukiwa kwenye purpose, unawindwa utolewe kwenye purpose. Maana ukiwa kwenye purpose, unakuwa threat to the devils, unakuwa threat to the darkness, unakuwa utisho kwenye upande wa adui, kwenye upande wa pili ambao ni anti-life, ambao unamkataa Mungu. Unapokuwa unatembea na Mungu unakuwa ni utisho kule. Kwa hiyo utashawishiwa sana. Kwa hiyo bila discipline ni easy sana kuanguka. Yaani naamini moja kati ya vitu important kama mtu unataka kutembea safari ya kiroho, iwe mwanamke iwe mwanaume, ili usianguke, you have to have discipline. Simaanishi mimi ninaye kupitiliza au ni perfect, there is no perfection in human experience. I'm just trying to look at off. I'm sorry for my spelling. I'm trying to look after it. Yani bado nautafuta ukamilifu hata mimi bado, na sijui kama nitaufikia, lakini naamini hakuna mkamilifu, hata mimi sio mkamilifu. Iko hivyo, hata nikikaga kwenye ukamilifu haipiti wiki haujafarakana na mimi. Iko hivyo. Kwa hiyo kitu muhimu ni discipline, maana huwezi kuwa perfect, lakini ukiwa na discipline utakuwa na self discipline. Ukiwa na self discipline utajiheshimu. Ukiwa unajiheshimu, aura yako automatically itacommand respect huko kwenye dunia, watu watakuheshimu. Iko hivyo.
Jambo la tatu au ombi la tatu ambalo unatakiwa kumuomba Mungu ni pray for protection. Pray for protection from hidden enemies and attacks. Unatakiwa kuomba ulinzi. Mimi naamini hapa nilipo leo mpaka kufikia pointi hii ya kuongea hivi, bila ulinzi wa Mungu sijui kama ningekuwa hapa. Kwa hiyo hata huko nako kwenda nahitaji bado ulinzi wake. Kwa hiyo na muencourage na mwingine yoyote yule unayetaka kutembea safari yoyote itakayoleta maana, safari yoyote ya mafanikio, safari yoyote ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine, unatakiwa kumuomba Mungu protection from hidden enemies. Unao maadui waliojificha ambao huwaoni au huwajui na wako around you. It is what it is. Uchungu, I'm sorry, ukweli huwa ni mchungu. Nimetaka kusema uchungu huwa ni mkweli, japokuwa vice versa is true. Kwa hiyo unatakiwa kumuomba Mungu awa expose wote ambao pengine wangekuwa ni tatizo, awa expose pengine waondolewe kwenye maisha yako, wasiingie na wewe 2026 au kwenye 2026 wasiendelee kupata nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi naamini ulinzi ni kitu muhimu hasa kwenye safari yetu hii ya kiroho. Yoyote ule unayetembea safari ya kiroho, ulinzi ni muhimu, maana yupo adui ambaye tunamuomba Baba yetu wa mbinguni atuepushe na yule muovu, yupo. Kwa hiyo namuomba pia protection kuingia mwaka 2026 kutoka mwaka 2025, na namuencourage mwingine akifika hapa amuombe Mungu protection. Ombi jingine, you have to pray for financial wisdom and financial freedom. Muombe Mungu kama unacho kipato akupe hekima ya kukitumia vyema. Iko hivyo. Kama hauna basi akupe hekima ya kukitengeneza hicho kipato. Na kama una kipato, maana kuna watu wana vipato lakini hawana uhuru kiuchumi. Kama uko vizuri kiuchumi, akupe pia uhuru kiuchumi. Mimi huwa na encourage watu na huwa namuomba Mungu asinipe hela nyingi, anipe uhuru kiuchumi. Hata Rais Magufuli wakati wa utawala wake alikuwa akipigania watu wapate uhuru kiuchumi. Alikuwa ni rais wa watu, alikuwa ni rais wa wanyonge. Kwa hiyo yoyote yule unataka kumuenzi Magufuli moyoni mwako, unataka kuishi ambapo Magufuli alikuwa anataka tuishi, muombe Mungu uhuru kiuchumi, akupe uhuru kiuchumi. Na mimi namuomba Mungu anipe uhuru kiuchumi, nisifungwe na pesa, pesa isinunue utu wangu, pesa isinifanye nikamuua mwenzangu au nikamsaliti mwenzangu. Ukiwa huru kiuchumi huwezi kufanya hivyo, pesa haikuendeshi, unakuwa unaiendesha pesa. Kwa hiyo pia umuombe na hekima ya kuitumia fedha yako vizuri. Maana unaweza ukawa na fedha lakini ndio hivyo uendelee, kwa sababu fedha yako ikija inafika sehemu ambayo hakuna hekima ya kuimultiply hiyo pesa. Kwa hiyo umuombe Mungu financial wisdom, umuombe Mungu financial freedom, umuombe Mungu asimame kwenye uchumi wako, asimame pamoja na wewe kwenye uchumi wako kuingia 2026. Ombi jingine ambalo ni ombi la tano, hili nalo ni la muhimu kwangu na ni la muhimu kwa yeyote ambaye anatembea safari ya kiroho. Mimi naamini watu ambao wanatembea na Mungu, nikisema you have faced a lot of trauma and pain, nadhani unaweza ukawa unanielewa. Yaani wewe ni mtu ambaye umeshakutana na mambo mengi ya kuvunja moyo, mambo mengi ya kukatisha tamaa, maadui, chuki, wivu, jealous, evil eye, umeshakutana na vijicho, umeshakutana na watu kuwazia mabaya, umeshakutana na kila namna, umeshakutana na kukataliwa. Kwa hiyo moyo wako umeraruka. Unachotakiwa kumuomba Mungu ni healing. Muombe Mungu uponyaji kwenye moyo wako. Ya, muombe Mungu akuponye na yale ambayo hata pengine umesahau kama umeumia, ni vidonda ambavyo vimejificha ndani yako. Muombe Mungu upate nafasi hata ya kugeuka nyuma ulikotoka.
Pasikuumize tena, uone ushindi, uone kama vile ambaye umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. You have to pray for healing. Ee Mungu, kuingia mwaka 2026, mimi personally na kuomba uponyaji kwenye moyo wangu, na namuencourage na mwingine akifika hapa kuingia mwaka 2026 aombe uponyaji. Hilo nalo ni ombi muhimu. Ombi la saba, eti ombi la saba, I'm sorry, ombi la sita, maana nimemention maombi saba, lakini niko ombi la sita ni pray for patient. Omba uvumilivu. Haya nayo yaomba mimi au yoyote yule ambaye namuencourage hapa kuomba, huwa hayatokei pap pap. Ni kweli pale unapoamuru inakuwa, lakini Mungu anafanya kazi na wavumilivu, na kama unataka kwenda sawasawa na Mungu aliye hai, huyo Mungu anafanya kazi na wavumilivu. It's a law of universe pia, yani law of timing, ana work in divine timing, wakati wa Mungu. Kwa hiyo muombe Mungu akupe uvumilivu wa kuvumilia mpaka wakati wako sahihi. Umuombe Mungu uvumilivu wa kuvumilia hata ya maombi ambayo tumekwisha kutangulia maombi matano kuyaomba, akupe uvumilivu wa kuvumilia mpaka yatakapojibiwa, na uamini yatajibiwa. Maana uvumilivu ni wa muhimu kwenye safari yoyote, mahusiano, uchumi, kiimani. Kama unataka kuwa tajiri, you have to be patient. Kama unataka kuwa na mafanikio kwenye mahusiano, you have to be patient too. Kama unataka kutembea safari ya kiimani, huwa sio overnight, ni safari ambayo inachukua muda. Ni safari ambayo yani unatakiwa kuwa mvumilivu, ni safari ambayo ina maumivu, ni safari ambayo ni kukaa katikati ya moto na usikuunguze kama Danieli. Iko hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kuomba uvumilivu. Ombi la saba, na hili naongea na leaders, watu ambao wana mamlaka katika Kristo, watu ambao wana crown kwenye vichwa vyao, kings and queens, all goddesses and gods around the world, around the universe. Pray for carrying, pray for carrying authority without ego, au without letting ego dominate, or without letting ego break you. Yani muombe Mungu akupe nguvu ya kuyabeba mamlaka ulionayo bila kuacha kiburi kikakuangusha. Maana unapokuwa na mamlaka, kiburi huwa kina hang around, kinatafuta kukuangusha. Maana imeandikwa kwenye Mithali za Solomoni, za Suleimani, kwamba kabla ya maanguko hutangulia kiburi. Kwa hiyo muombe Mungu kama amekupa mamlaka, kama ameweka crown kwenye kichwa chako, kiburi kisipate nafasi. Muombe Mungu akishushe kiburi ili mamlaka yako yasije yakakuangusha. Kwa hiyo, Mungu, naomba unipe uwezo wa kuyabeba mamlaka ulionipa bila kiburi kuinuka kwenye njia yangu, bila kiburi kutake over kwenye njia yangu. Na namuencourage mwingine kuomba hivi hivi. In the name of Yeshua, I hope this will bring clarity to someone. In the name of Yeshua, Ashe, over.